Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.
Namkumbuka kabla ya kuja kwake kuwepo yeye utawala wake, yalikuwa mambo ni magumu, baadhi ya vitu kulikuwa kupatikana ni shida, kila kitu kilikuwa ni shida, lakini baada ya kuingia kwake yeye tu fursa nyingi zilifunguka, usafiri, bidhaa za kila aina ziliweza kuingia.
Katika zile simulizi Mzee Mwinyi alikuwa
Kwa kweli amefungua fursa kuingia kwake yeye, na kwa kweli tunashukuru alhamdulillah, alipoingia watu walikuwa wanasafiri.
zamani sasa katika mikono ya dola.
Kama kusafiri tu kwenda nje ilikuwa ni tatizo, mtu kama kitu cha ajabu vile, mtu kuwa na baadhi ya bidhaa kama mfano TV, friji, ilionekana ni vitu vya anasa wakati huo, lakini kuingia kwake yeye ilikuwa ni vitu vya kawaida.
Kwenye cheo cha yao
Kwa kweli alifungua fursa na fursa nyingi, na baada ya muda mfupi tu mabadiliko yakaanza kuonekana, na kweli alhamdulillah, baadhi ya vitu tuliona kama vile ni anasa, kumbe si anasa, ni haki yetu kuwa navyo na kuvimiliki. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufungua kile kitendo cha kusema ruksa, na ikawa ruksa kweli kweli, kila kitu. Wakati kama huo ilikuwa hata mambo ya vyakula, mambo ya nguo ilionekana kama kuwa nacho mtu ni watu fulani anaonekana wawe nacho, sio watu wote. Lakini kuingia kwake yeye tu kila kitu kikaanza kupatikana na tukaanza kutumia bila wasiwasi wote, bila kujali kama una level gani wala nini. Kwa hiyo tunashukuru ujio wake, namkumbuka kwa hayo kwa ufupi. Na mengi tu mengi mazuri yapo, hakukuwa na mambo ya siasa ndio yalikuwepo, lakini hakuwa na uonevu wala hakuwa na lolote kile, alikuwa na tenda haki kwa wajibu wa sheria na katiba inavyoenda. Kwa hiyo tunamkumbuka na tutazidi kumkumbuka, na Mwenyezi Mungu amjalie safari njema kwa anakwenda, amsamehe makosa yake, ampe kila la kheri, amuingize katika pepo. Amin.
Alhaji Ali Hassan Mwinyi namkumbuka kwa mambo mengi. Kwa mfano, enzi za utawala wake alikuja kutupa uhuru wa kusafiri. Alikuja alitupa uhuru wa kuweza kujenga na alitupa uhuru wa kuchagua kazi yote mtu ambaye anaweza kuifanya. Na ukweli kabisa, kila rais anakuwa na mambo yake mazuri, lakini Rais Ali Hassan Mwinyi kwa kweli mpaka kuona maendeleo ya sasa hivi hapa, naweza nikasema chachu kubwa ilitokea kutoka kwake. Kwa mfano, watu kwenda Dubai, kwenda nchi mbalimbali, hiyo Mzee Mwinyi alitupa ruksa kubwa sana. Na ukizingatia kwa wakati ule tulikuwa kidogo katika hali ngumu kidogo, lakini yeye kidogo alikuja kuturahisishia hata katika kufanya biashara. Ya miaka ya nyuma ilikuwa kidogo shida, mambo ya sukari, mambo ya mafuta, mambo ya sabuni, lakini marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi alikuja kutupa uhuru mkubwa na kuagiza vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukawa kumetokea na hiyo sakata kutokuwepo. Na watu tulikuwa tunapanga kwa mfano mafuta taa, mafuta ya kula na kadhalika. Lakini alipokuja kutawala urais wake kuanzia miaka 10 aliyokaa, alileta uhuru, watu wakafungua maduka mbalimbali, watu wakaleta usafiri, naona, na mpaka leo hii tunaona vitu, kwa sababu mtu anaangalia tu kwa leo hii, lakini haangalii chanzo kilitoka wapi. Lakini chanzo hasa ni Rais Ali Hassan Mwinyi, ndipo alipoanza kutufungulia macho, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui hata kwenda Malawi hapo, kwenda wapi walikuwa hawafahamu. Lakini Mzee Mwinyi alipokuja alitoa ruksa watu kusafiri na kufanya biashara mbalimbali. Nakumbuka kipindi cha nyuma ilionekana labda Colgate wanatumia tu watu wa hadhi fulani. Colgate yani mathalan dawa ya meno. Lakini kumbe vitu kama vile vilikuwa ni kila binadamu anaweza akatumia. Kwa hiyo Mwinyi alikuja kutufungua mathalani kwa mfano hata TV. Naona TV wenzetu wa Zanzibar waliwahi kuona TV, lakini sisi huku tulichelewa sana. Lakini Mwinyi alipokuja akatufungua macho na watu wakaendelea kutumia baadhi ya vitu mbalimbali, vitu vya kileo, mafriji na nini na kadhalika. Ni kweli Ali Hassan Mwinyi kwa muda aliokaa, Mwenyezi Mungu, na bahati nzuri Mzee Mwinyi alikuwa na hekima kubwa sana. Naona alikuwa na hekima ya kuweza kuongoza. Naona japo kuna watu walimdhihaki, nakumbuka kipindi hicho watoto wa chuo kikuu waliweza kumchora mpaka picha mbalimbali katika mabango ya chuo kikuu, na mpaka Mzee Mwinyi alitoa machozi.
Lakini Mzee Mwinyi aliwaambia mtanikumbuka, naona, na kweli baada ya utawala wake kupita watu waliweza kumkumbuka, naona. Kwa hiyo hivyo kubwa kikubwa, kwa sababu mengi aliyafanya na yeye ni kiongozi, tunaweza akawa na mapungufu, lakini kubwa tumuombee dua basi safari yake iende salama.
Jina naitwa Saidi Mohamed, ni mkazi wa Mbeya. Bahati nzuri nimemfahamu rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi kwa upendo aliokuwa nao kwa Watanzania. Wakati yeye ni rais, mimi nilikuwa Sumbawanga, nilikuwa nafanya shughuli zangu Sumbawanga. Hiyo wakati huo sukari tulikuwa tunanunuka kupanga mistari, kanga RTC wakina mama walikuwa napanga, na hapo nauziwa pea moja moja, kilo ya sukari kilo moja moja ilikuwa haizidi. Lakini watu walikuwa wamefikia sehemu ya kuvaa matairi. Matairi ya gari yametengenezwa ndo viatu tulikuwa tunavaa kipindi hicho. Wakati mwingine unakuta vitenge walivyokuwa wanavaa vilikuwa ni kaunguza, vilikuwa ni zile za kuloweka kwenye yale marangi. Watu ndo tulifikia hapo. Lakini yeye akaangalia akasema hii scenario haifai kwa Watanzania. Akasema ruksa, kila mmoja anayeweza kwenda kuleta bidhaa alete, lakini asipite zile njia chocho. Ndio tumefika hapa, ndo tukaanza kuona hizi TV zinaingia, maredio ya aina mbalimbali yanaingia. Kwa hiyo alikuwa ni mpenzi wa watu. Umri wangu sikuwahi kusikia mtu anamshtumu Rais Mwinyi kwamba yeye na yeye alikuwa anatafuta mali kwa namna kujilimbikizia. Haikuwahi kutokea. Kwa hiyo tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie aende salama, ampunguzie yale madhaifu ya kibinadamu.
Kwa majina yangu naitwa MC Adela Mwang'onda, napatikana Bodi ya Kahawa Tanzania. Katika kipindi hiki cha maombolezo ya hayati baba yetu, rais wetu Ali Hassan Mwinyi, na masikitiko makubwa kwa sababu alikuwa ni rais naye kwa kipindi chake hapo ambayo tunajivunia. Katika kipindi hicho, kwa kumbukumbu zangu, maisha tulikotoka miaka hiyo ya 80 na ilikuwa sukari tulikuwa tunaenda kununua kwenye maduka ya ujamaa, tunapanga foleni, unatumwa kwenda kupanga foleni kununua sukari. Lakini pia na masuala ya hizi kanga, kulikuwa kuna kanga zinaitwa kampenyoko, Wanyakyusa tulikuwa tunaita kampenyoko, ndo vitenge. Yaani hiyo familia ikiwa na hicho kitenge, na maana ndo familia ambayo inajiweza kidogo.
Kwa majina naitwa Onesmo Elia, ni mkazi wa Mbeya. Nilimfahamu Mzee Mwinyi alipochukua madaraka kwa awamu ya pili. Nchi ilikuwa haina vitu vingi. Nchi tulikuwa tunapata sukari kwa kupanga foleni wakati tumetoka kwa Mwalimu Nyerere. Tulikuwa tunapata nguo kwa kupanga foleni, hatukuwa na viatu, kila kitu ilikuwa ni shida. Lakini alipoingia Ali Hassan Mwinyi akasema, jamani, fanyeni kazi kwa uwazi, kila kitu kiwe ruksa. Kwa hiyo Watanzania walipata nafuu kwa wakati huo, walipumua, walipata nafuu, walipata vitu mbalimbali, zikaanza kuingia vitu mbalimbali kutoka nchi za nje, ziliingia redio, ziliingia TV. Ni kweli ni kama alitusafisha uso.
Kwa jina naitwa Bwana Mr. Edwin Komba, ni mkazi wa Mbeya. Mimi kwa ukazi wa Mbeya namfahamu sana Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Namfahamu kwa sababu kwa kipindi toka ameingia madarakani mwaka 85, mimi nilikuwa ni kijana mdogo na maisha wakati ule nilikuwa nayafahamu, sababu wazazi wetu jinsi maisha tulivyokuwa tunaishi tulikuwa tunayafahamu. Maisha kwa kweli kwa miaka ile sabuni kulikuwa kuna maduka ya ushirika ambayo tulikuwa tukitumwa, sabuni zilikuwa zikifika, tulikuwa tunatumwa wazazi kwenda kwenye maduka ya ushirika, tena mnapanga foleni na yale maduka yalikuwa ni ya wanachama vyama vya ushirika. Kwa hiyo kama sio mwanachama kwenye zile sabuni, sukari, inatakiwa yale sabuni na sukari wanatangulia kwanza orodha ya wanachama wapate kwanza wanachama wote. Kwa hiyo zile zitakazobakia nyinyi wa pembeni ndio mnafanya nini? Mnakuja kupewa. Lakini kwa kipindi kile maisha yalikuwa ni magumu.
Ni magumu sana. Lakini Mzee Mwinyi alipoingia madarakani, kwa kweli tuliona kulikuwa kuna maduka ya watu binafsi walikuwa wanaagiza sabuni kutoka nje. Unaweza ukaenda kwenye maduka ukapata sukari, ukapata sabuni, unaweza ukatuma kwa muda wowote. Lakini kipindi kile cha nyuma sukari ilikuwa ni shida. Maduka ilikuwa ni maduka ya ushirika, na wakati ule maduka ilikuwa ni maduka ya RTC, ndio walikuwa wasambazaji wakubwa wa hizo sukari. Na kitu kingine, toka Mzee Mwinyi ameingia madarakani, kuna vitu vingi sana ambavyo tulikuja kufaidika. Sisi TV tulikuwa tunazisikia tu redioni. Kwanza TV tulikuwa tunasikia labda kwa wenzetu, ndugu zetu labda waliobahatika kwenda nje huko kwenda kusoma, wakija ndugu zao na TV, na sisi ndio wakiwa na TV, yani wote mji mzima wote watajua tu kwa fulani kuna TV, kuna TV. Vyombo vya habari aliviweka vikawa huru. Mimi kwa Mzee Mwinyi yule ni babu yangu. Siwezi nikamwita ni baba yangu, ni babu yangu kabisa. Kwa sababu kwa kipindi kile japokuwa mimi nilikuwa ni mdogo, kwa upande wa mavazi, mama zetu kanga zenyewe zilikuwa ni shida. Kanga zilikuwa zinaagizwa kutoka Mombasa, kutoka Kenya. Wakati walikuwa wanavaa vitenge vilikuwa inaitwa mawingu. Vitenge vilikuwa vinachemshwa kwa rangi, vilikuwa vinapitwa vinauzwa madukani, ndio zilikuwa zinaonekana nguo za Kitanzania. Lakini Mzee Mwinyi aliruhusu ruhusa,